Mkoani Morogoro, jeshi la polisi mkoani humo limefafanua juu ya vifo vya watu wawili katika eneo la Kisaki, kijiji cha Kituoni mkoani humo, kuwa vilitokea baada ya polisi kufyatua risasi hewani walipokuwa wakijaribu kuwatawanya wananchi wakati wa ghasia, ambapo wananchi hao walikuwa wakizuia kukamatwa kwa watuhumiwa waliokuwa wakitafutwa na jeshi la polisi kwa makosa mbalimbali. Jimmy Mengele anaarifu zaidi kutoka Morogoro.
Akiongea na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema wakati askari wakitekeleza majukumu yao ya kukamata watuhumiwa hao wa makosa makubwa, ndipo wananchi walikusanyika na kufunga barabara kwa magogo na kurusha mawe, jambo ambalo jeshi la polisi lilipiga risasi 22 juu. Kati ya hizo zilisababisha watu wawili kufariki dunia na mmoja kujeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Katika zile risasi 22, risasi mbili ziliwagonga wananchi wawili na wakawa wamefariki dunia na mmoja akawa amejeruhiwa. Mawe yaliyokuwa yamerushwa yalimpiga askari mmoja mguuni, lakini pia kioo cha gari kilikuwa kimepasuliwa cha gari ambalo alikuwa nalo kwenye eneo la tukio. Mtu mmoja Juma Malekela, yeye alijeruhiwa na amelazwa hospitali ya Morogoro.
Channel 10 ilifika katika hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Mbaya sijapata taarifa yoyote kuhusu huyu mgonjwa, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo nimeshaipokea kuhusiana na mgonjwa ambaye amepigwa risasi wilaya ya Kisaki.